Msikilizaji na mtazamaji wetu siku ya leo, karibu sana katika darasa la kuona namna ya kutengeneza sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose liquid soap. Hatua ya kwanza msikilizaji, utamimina chumvi, na chumvi ambayo inafaa zaidi basi ni chumvi ya mawe. Tumia chumvi ya mawe kwa ajili ya matokeo mazuri zaidi kwa ajili ya sabuni yako. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Subscribe kama unapenda ujasiriamali. Baada ya kumimina chumvi ya mawe kwenye jaba tupu, na kwenye jaba sijaweka chochote, kwa jaba ni kavu. Baada ya hapo basi nitachukua Siles, ina majina mengi, inaitwa Siles, inaitwa Texapon, inaitwa Unga Roll pia. Kwa tunamimina pamoja na chumvi na tunakoroga vyenyewe tu bila kuweka maji. Kwa zingatia sana msikilizaji. Na kwa wewe mtazamaji ambao unapenda kujifunza zaidi, karibu sana. Nina madarasa online ambayo kuna ofa ya kujifunza, lakini pia kuna kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ambacho nimekuandikia zaidi ya bidhaa 20 humo ndani, hatua kwa hatua, uzalishaji, vipimo na procedure zote mpaka ufungashaji. Kwa hiyo ni text WhatsApp kupitia 0783 500 971. Nitakupatia utaratibu mzuri wa namna ambavyo unaweza ukajifunza au utaratibu wa namna ya kupata kitabu chako cha Miliki Kiwanda Chako kwa ajili ya manufaa yako ya kukua zaidi katika ujasiriamali. Msikilizaji, twende pamoja katika video ya siku ya leo. Ukifika mwisho wa video, hakika kuna mengi ambayo utajifunza. Hapa kwenye jaba jekundu tumeweka silesi pamoja na chumvi na tumekoroga. Baada ya muda tuka apply maji. Na kumbuka vitu vyote hivi msikilizaji vinafanyika kwa vipimo husika. Kwa hiyo usifikirie kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwa makadirio. Hapana. Ikiwa utakuwa unafanya ujasiriamali kwa makadirio, basi tegemea kwamba hautapiga hatua, tegemea kwamba hautatoa quality product, tegemea kwamba hata wale wateja wako hawawezi waka appreciate about product. Kwa hiyo zingatia sana vipimo. Baada ya hapo msikilizaji, tukipata matokeo mazuri, tuna apply tena maji, tunaweka jagi mbili. Formula ziko nyingi msikilizaji. Mfano kuna formula ambayo niliachia video iliyopita, unaweza ukaiangalia hapo. Nilitengeneza kutumia formula nyingine, haikuwa hii hapa. Lakini zote zinatoa matokeo mazuri. Na kikubwa ni aina ya formula ambayo unatumia, lakini pia vipimo vya malighafi, vipimo vya maji na target yako ya kuzalisha bidhaa. Tunaendelea msikilizaji, na ukorogaji wetu ni kuelekea upande mmoja. Karibu sana. Hii ni fursa msikilizaji kwa wewe ambao unatamani kupiga hatua. Unaweza ukatengeneza sabuni ya maji na ikakutengenezea maisha mazuri. Kikubwa, zalisha bidhaa ambayo ina ubora mzuri. Hicho tu. Baada hapo msikilizaji, nachukua ndoo nyingine pembeni, na kwenye hii ndoo nyingine pembeni pia nimeweka maji. Nimeweka maji kama lita 3. Ukiingia darasani utajifunza zaidi. Lita 3. Hapa ninaweka soda ash light. Jina lingine wanaita sodium carbonate, jina lingine pia wanaita ni soda ash light ambayo huwa inatumika zaidi katika kuzalishia sabuni ya unga. Soda ash inatumika kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 97 kwenye sabuni ya unga wanatumia soda ash. Baada ya kumimina soda ash hapo nimekoroga, na hapa ninamimina hapa inaitwa sulfonic acid. Wengine wataalamu wengine wanapenda kuita lapsa. Kwa lapsa au sulfonic acid, na hii hapa ni asidi kali ambayo unapaswa kuitumia huku ukiwa umevaa vifaa kinga. Kwa hiyo huruhusiwi kabisa kuishika hivi hivi. Hata kwa wale ambao wako madarasani nawafundisha namna ya kuhifadhi. Hata hayo makopo hayaruhusiwi kuyatupa tu kiholela, hapana. Kuna namna ambavyo unatakiwa uhifadhi kwa sababu hayo yalishakuwa yana kemikali tayari. Kwa hiyo yanaweza yakahatarisha mazingira, lakini pia yana uwezo wa kuhatarisha afya za watu. Kwa baada ya kukoroga soda ash pamoja na sulfonic acid, tunahamia kwenye ule mkorogo mkubwa. Tunahamisha huko ule mkorogo ambao mwanzo kumbuka kwamba ulikuwa na chumvi pamoja na slesi. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi la ukorogaji. Kumbuka msikilizaji, kadri unavyozidi kukoroga zaidi sabuni yako ya maji ndivyo unavyopata matokeo makubwa zaidi katika kupata ule softness wa sabuni ule. Yaani sabuni inakuwa laini, inakuwa nyororo. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi letu la kuweka maji. Msikilizaji, hii video nilitengeneza nilikuwa na kijana wangu, nikasema ngoja leo akoroge afu mimi nifanye zoezi la kumrekodi. Kwa hiyo maelekezo yote nilikuwa nampatia huku tunaendelea kurekodi video hii ili kwamba msikilizaji na mtazamaji ambaye anapenda kunifuatilia katika chaneli yangu ya Lodness Enterprises chini ya Mwalimu Almasi ambaye ndo mimi, basi uweze kujifunza jambo.
Ukitaka madarasa msikilizaji, namba za WhatsApp hizo hapo zinaonekana kwenye display, ni text, nitakupa utaratibu mzuri, nitakuhudumia pia kwa ukaribu zaidi. Lakini kuna kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ambacho nimekiandika mwenyewe Mwalimu Almasi, procedure zote hatua kwa hatua, uzalishaji, vipimo, ufungashaji, vyote nimeandika humo kwenye kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Kwa utakapokuja inbox utachagua unakuja kwa ajili ya kitabu au unakuja kwa ajili ya kuingia darasa. Kijana alikuwa hajazoea maski, sasa naona amechoka na ametoa maski. Sasa kwa sababu tulishatumia sulfonic acid tayari na huku ishatengeneza saponification kwenye mkorogo, na yeye hajazoea, kwa anasema akivaa maski anahema kwa shida. Kwa nikamwambia kwa kuwa tayari hii nimeiacha hivi makusudi msikilizaji, ningeweza kuedit na kutoa kipande, lakini nikasema kitu ambacho ni hatarishi kwenye sabuni ya maji kati ya zile ingredients ni sulfonic acid ambayo ni LABSA. Kwa hiyo ile unapaswa kujikinga zaidi. So hapa tunakoroga Alkatu. Alkatu kazi yake kubwa ni kuongeza uzito. Lakini sio kwa sababu inaongeza uzito eti ujaze, hapana, no. Kuna kipimo maalum kwa idadi ya lita ambazo unazalisha. Mfano ukiwa unazalisha labda lita 100 kuna kiasi chake, lita 25 kuna kiasi chake. Hapa kwenye video hii ya siku ya kutengeneza tulikuwa tunazalisha lita 30. Kwa Alkatu pia kuna kipimo chake ambacho kinaendana na ratio ya lita ya hizi lita 30. Kwa hiyo hapa tunakoroga Alkatu na tunaenda kuunganisha na huu mkorogo mwingine mkubwa ambao sasa ndio hapa tunakaribia kumaliza zoezi letu la ukorogaji. Kumbuka ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Unaweza ukadhani kwamba msikilizaji, sabuni ya maji haina faida, lakini kati ya bidhaa ambazo zina faida, sabuni ya maji inaongoza kwa faida, kwa sababu kama hapa tumezalisha lita zisizopungua 30. Na kumbuka kwamba malighafi hizi ambazo tumezitumia kwenye lita 30 zimegharimu 23,500. Na ukichukua lita 30 ukapeleka sokoni, kila dumu unauza shilingi 10,000 au 9,000 kwa wateja wachache au wanaochukua kwa bei ya jumla. Kwa hiyo ukichukua 10,000 mara zitakuwa dumu sita, 10,000 mara sita maana yake ni 60,000. Ukitoa 23,000 inabaki 40 kama na kitu hivi. Alafu baada ya hapo pia unaweza ukatoa hela vifungashio kama una lebo, unabakiwa na faida yako nzuri. Ukiweza kuziuza ndani ya siku mbili, siku tatu. Kwa hiyo ujasiriamali wa kuzalisha sabuni ya maji una faida msikilizaji. Kwa hiyo nikualike sana, karibu kwenye madarasa yetu WhatsApp uweze kujifunza ili uwe na elimu ya kuzalisha bidhaa hizi uweze kuingia sokoni. Hiyo hapo tumemimina ni citric acid kwa ajili ya kuhifadhi sabuni yetu iweze kukaa muda mrefu pasipo kuharibika. Na hii hapa pia ni perfume aina ya Bolgam tuna apply. Kwa baada ya hapo utaifunika, baada ya masaa matatu itakuwa tayari, utafungasha. Karibuni sana.